السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وفضل za Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena kwenye majlisi yetu ya pili kwenye kuisoma aqida ya ahli sunnah wal jamaa kupitia kitabu Lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Katika darasa yetu ya jana tulitoa utangulizi kuhusiana na mwanachuoni huyu na kitabu chake na kazi kubwa aliyoifanya. Pia vile vile tukasoma beti 6 miongoni mwa beti 16, na zaidi tulijikita katika kufafanua ubeti usemao hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Tukachukua muda mrefu hapa tukawaelezea masahaba na nafasi zao, lakini pia tukaeleza sahaba ni nani, tukaelezea pia makosa yanayoelekezwa kwa masahaba, tukasema yako katika aina tano. Walillahi alhamdu, mmezidhibiti aina tano hizo. Kabla sijaendelea na darasa ya leo, nataka nitoe tambihi kuhusiana na suala la masahaba, ni maelezo sahaba ni nani. Niliuliza jana kuhusiana na mtu mmoja akiitwa Waraqah ibn Nawfal radhiyallahu anhu. Je, kwa taarifu aliyoileta al-Imam al-Hafidh ibn Hajar katika Nuzhatun Nadhar, je, Waraqah ibn Nawfal atakuwa ni sahaba au la? Jawabu likawa si sahaba. Wanawazuoni wamekhtalifiana katika hili. Wale wanaoona kwamba alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kupewa utume na akafa kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaona kwamba si sahaba, ni mtu mwema tu katika watu wema. Lakini wale wanaona kwamba hapana, hakukutana na Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, bali alikutana na Muhammad Rasulullah, yani tayari kashakuwa mtume, basi yeye ni sahaba. Na kwa kauli hiyo basi anakuwa yeye ndio awwalu man amana bih, ndiye mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na ndio msimamo wa Sheikh Salih Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala, akasema kwamba ni sahabiyun yutaradda anhu wa huwa awwalu man amana bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hii kauli ndio kauli ambayo ukiitazama ina nguvu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari nubi, alishapewa utume, sawa, alikuwa kashapewa utume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajakuwa rasuli. Lizingatieni hilo, Lakini khilafu iko, wallahu a'lam. Mtajiandaa kwa ajili ya maswali, nitauliza maswali mwishoni insha Allah. Sasa leo kwenye darasa yetu tukisema tunaanza kwenye ubeti wa 7, basi unasema wajamiu ayati sifati umiruha haqqan, na aya zote za sifa, aya zote za sifa, yani aya zote zilizokuja kuelezea sifa za Allah, umiruha, ninazipitisha mimi, Haqqan, kwa haki vile ilivyothibiti, yani kama naqala at-tirazu al-awwal, kama vile lilivyonukuu jambo hilo lile kundi la mwanzo wale as-salafu salih. Kabla sijaingia kwenye kufafanua jambo hili, jana nilisema kwamba hapa pana jambo zito, na ndio maana nikasimama nisikutaka kuendelea, pamoja na kwamba wakati ulikuwepo, kwa sababu masala ya as-sifat, yani al-asma was-sifat, ni masala makubwa ambayo yanatupambanua sisi ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun na wengineo katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukalifahamu jambo hili kwa misingi. Kwa hiyo nitaomba hapa nitumie kama dakika 20 hivi. Zikizidi 5 pia msilaumu au msisikie vibaya kwenye kulifafanua jambo hili, kwa sababu yote yatakayokuja mbele yamejengwa juu ya jambo hili. Kwa hiyo kulifahamu ni muhimu sana jambo la majina ya Allah na sifa zake na msimamo walionao ahlus sunnati wal jamaa, kwa sababu hapa ndipo inapotuhumiwa na kutukanwa madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa, madhhabi ya salaf, ikapewa jina la Uwahabi, na watu wakashika madhahibi potofu za kiitizali na Jahmia kwa dhulma na uadui, wakaziita kwa ndio madhhabi za ahli sunna. Kwa hiyo watakiwa wewe as-sunniyu salafiyu, wewe unaojinasibisha na as-sunna na jamaa, wewe unaojinasibisha na as-salaf, ujitambue. Sasa ufafanuzi wangu katika hili utakwenda Kiswahili zaidi, wa ila ukitaka faida kwenye jambo hili basi rejea kitabu kilichoandikwa na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kinachoitwa Al-Qawaid Al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-Husna, kwa sababu ni kitabu cha aina ya pekee kabisa katika mlango huu. Lakini kitabu hiki cha wafaa zaidi tulabul ilmi almutawassitun na almustafidun, walioendelea zaidi ya hapo kwa namna ya kitabu kilivyoandikwa. Ama mubtadi, mwanafunzi wanaanza sasa, sio mubtadi, mubtadiu, mwenye kuanza sasa mwanafunzi anayeanza sasa hakitamfaa kitabu hiki kwa sababu hatakielewa. Lakini mengi pia yameandikwa na waliomtangulia akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake kama vile Ibn al-Qayyim na wengineo wameandika, na wengineo katika wanawazuoni wa zamani. Lakini wewe talibul ilmi ukitaka faida zaidi utarejea kwenye kitabu hicho. Ama sisi ambao tunajifunza sasa, basi tutatosheka kwanza na haya maelezo machache nitakayoyataja hapa. Ahlus sunnati wal jamaa, ambao ni watu walioamua kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popote zitakapowaelekeza wao wanaelekea. Sunna itakapoelekeza popote, ikielekeza huku, ikielekeza kule, wao wanashikamana nazo wala hawaziachi. Ala marri al-ayami wal-usuri wad-duhur, maisha yao yamekwenda namna hiyo, pamoja na kupita zama na nyakati, vipindi mbalimbali, wao wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wameng'ang'ania kwenye jamaatul muslimin walitirazu alawwal. Ndio maana wakitoa wal jamaa, kusema wal jamaa si ule umoja wa watu wote vile utakavyokuwa, wameshikamana lile kundi la mwanzo la as-salafu salih, humul jamaa. Mnaosema sasa mbona wewe ujiita ahli sunna wal jamaa, jamaa mbona uko peke yako hapa, au mbona nyinyi mko kidogo, mtakuwaje jamaa? Sisi ndio wengi, tuko kundi kubwa bwana. La, aljamaatu ma wafaqat alhaq wa in kunta wahdak, jamaa ni ile iliyowafikia na haki hata ukiwa peke yako.
Kwa sababu tumesoma pia katika maneno wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaatu madha ha hum ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msingi ambao jamaa hujengwa juu yake ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ahlus sunnati wal jamaa pia walikuwa wakiitwa ahlul hadithi wal athari, watu wanaoshikamana na hadithi na mapokeo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia walikuwa wakiitwa as-salafiyun, pia walikuwa wakiitwa at-taifatul mansura, pia al-firqatu najia. Sawa, wao katika msimamo wao katika jambo la majina ya Allah na sifa zake wamesimama katika msimamo madhubuti kabisa. Kwanza wanathibitisha kwamba Allah anayo majina na Allah anazo sifa. Ana majina mazuri kabisa, walillahi alasmaul husna. Allah anayo majina mazuri kabisa, sawa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ana awsaf, sifatu alula, sifa zake zilizotukuka. Zipo sifa za dhati ambazo zinalazimiana na yeye, haziepukani na yeye tangu azali, tangu alipokuwepo sifa hizo anazo na wala haziepukani na yeye. Lakini pia ana sifa za dhati za vitendo, anafanya anapotaka, yafalu ma yashau, yahkumu ma yuridu, fa'alun lima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hizo, ana sifa za khiari. Ahlus sunnah wal jamaa wanathibitisha kwa Allah hilo, lakini wanachokisema ahlus sunnah wal jamaa, sisi hatutamthibitishia Allah jina lolote wala sifa yoyote isipokuwa vile atakavyokuwa amejithibitishia yeye mwenyewe kupitia kitabu chake Al-Qur'an au kupitia ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi akili zetu hazina nafasi za kutunga majina tukamuita Allah boss, tukamuita mzee, mzee bwana, au tukamuita baba, babu, buda, sawa, na majina mengine tukaona kwamba ni majina ya kumwadhimisha. Hatutungi majina sisi. Lililokuja ndani ya Qur'ani katika majina yake tutathibitisha, kadhalika yaliyokuja kutoka kwenye sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maadamu ni hadithi imethibiti kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na amemuita Mola wake kwa jina hilo, basi sisi ahlus sunnah wal jamaa tutathibitisha. Hivyo hivyo katika sifa, hatuna nafasi ya kutunga sifa tukampa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ambazo yeye hakujisifia kwazo wala hakusifiwa kwa sifa hizo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, mlango huo umefungwa, umeachwa katika maandiko matakatifu. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri na ana sifa zilizotukuka, na sisi tutayathibitisha majina yake na sifa zake kama alivyojithibitishia yeye mwenyewe kupitia kitabu chake au alivyojithibitishia yeye mwenyewe kupitia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lishike vizuri jambo hilo. Kwa marejeo yetu sisi ni kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile walivyofahamu masahaba na waliofuatia wao kwa wema. Kwa lugha fupi nitasema as-salafu as-salih. Na kadhalika, labda wakati mwingine inaweza ikajitokeza akili zetu zinaweza kufahamu kitu fulani kwa namna fulani, lakini maandiko yaliyothibiti kabisa kwenye kitabu au katika sunna yanaelekeza kinyume na akili zetu. Sisi ahlus sunnah wal jamaa tunatanguliza maandiko yaliyothibiti yaliyo sahihi juu ya akili zetu.
Kwa maana ya kwamba akili zetu zinakwenda zinafikia mahali zinagota, zina ukomo, haziwezi kuvuka zaidi ya hapo. Na ndio maana utaona kwamba mambo mengi yaliyowekwa na akili za wanadamu, hata wale waliokuwa mabingwa kabisa, waliobobea katika maarifa, wanapoweka baadhi ya mambo waliyotunga kwa akili zao, haitapita muda isipokuwa itaonekana mambo yale yana makosa au hayana maslahi kwa wakati fulani. Kwa hiyo watu wanabadilisha mawazo. Hii ni kuonyesha ule upungufu wa kibinadamu katika kuyafikiria mambo. Sheria ngapi zimetungwa na wanadamu wakidhania kwamba hizo zina maslahi, lakini haukupita muda, hata karne haijapita, sheria zile zilibadilishwa zikaambiwa kwamba zina makosa. Nadharia ngapi zimeletwa na watafiti mbalimbali katika kuyazungumzia mambo, kisha zikaja zikapingwa, zikaonekana ni nadharia potofu. Mifano katika mambo ya kilimwengu iko mingi sana. Kwa hiyo sheria ya Allah ya kupitia Qur'ani na kupitia Sunna, mambo haya hayabadiliki kwa sababu ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ladun hakimin khabir. Alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun man? Min ladun hakimin khabir. Hicho ni kitabu bwana ambacho zimetengenezwa vizuri aya zake, kisha zikapambanuliwa kutoka mbele ya nani? Min ladun hakimin khabir. Ayati zilizokuja kuelezea jambo hili ni nyingi sana, lakini aya kwanza kabisa katika suratu Hud. Sawa? Kwa hiyo Qur'ani inapomuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, inalieleza jambo kwa uhalisia wake na kwa yakini kabisa. Pengine akili yako isielewe jambo hilo, alafu ukikua waelewa, kuonyesha kwamba ulikuwa mpungufu, au kama ulikuwa hujui waona kama ukija ukijuzwa waelewa, waona kwamba kumbe ni hivi. Ni mambo mangapi ulielewa tofauti na sasa yako tofauti. Na mambo mengine unaweza kuyatia katika dhana wewe, alafu ukaja ukabainikiwa na kitu ukaona kwamba ile dhana yako ilikuwa ni dhana ya kimakosa. Wewe unaweza kaambiwa bwana, sasa kuna safari ya kwenda Makka. Wewe katika akili yako ukatasawari Makka iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ulipofika tofauti na ulipokuwa umedhania, kuonyesha kwamba dhana yako ni batil. Sasa vipi utamdhania Rabbul Alamin kwa akili yako hiyo mbovu? Kwa hiyo sisi anapokuja maandiko qala Allah wa qala ar-rasul, tunakubali vile vile pasi na kuingiza dhana zetu. Umefahamu? Kwa hiyo yanapokuja masala ya kugongana baina ya akili zetu na maandiko kutoka kwenye kitabu, tunazituhumu akili zetu kwanza, tunatanguliza maandiko ya kwenye kitabu. Na hii ndiyo maana ya al-imanu bil ghaib, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Akasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kwa sababu wanaamini ghaib. Kwa hiyo katika masala yanayofungamana na sifa za Allah ni masala ya ghaib, kwa sababu sisi hatumjui Allah ila yeye atueleze au tuelezwe na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana kwamba yeye ni alimun bidhati sudur, mjuzi waliomo ndani ya moyo. Ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizungukia kwa elimu. Sawa? Kwamba yeye ni khabir, latifun khabirun. Nani atueleza hivyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sami'un basirun. Tumeelezwa na Al-Qur'an, na wajibu wetu sisi ni kuamini hivyo na si vinginevyo. Kadhalika kwa hivi tunavyoamini na msimamo huu tulioushika, ndivyo walivyopita masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao wamepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, atamki kwa matamanio vile anavyotaka yeye, kile anachokitamka ni wahi anaofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wakayachukua yale, na wao kwa uaminifu mkubwa kabisa wakawafundisha wanafunzi wao, kwa sababu katika misingi mikubwa kabisa ya Uislamu ni mtu kumjua Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kujua udhu na swala. Kwanza kumjua huyo al-ma'bud Rabbul ibad. Kwa wale waliowafundisha masahaba waliowafundisha wanafunzi wao hivyo, na wao wakapokea hivyo, na maimamu wakaendelea katika hali hiyo. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun tunaishi katika misingi hiyo juu ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kumfananisha yeye na kitu chochote, bila ya kumfananisha na kitu chochote. Ukimfananisha Allah na kitu chochote kile, umekufuru. Ukimfananisha Allah na kitu chochote katika viumbe wake, wewe umekufuru. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Allah mifano kwa sababu yeye walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wa ta'ala hana kufu, hana mfano wa kitu chochote, hakuna kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio msingi wa ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo mushabbih na mumathil ambaye anamfananisha Allah na kiumbe kwa kumpa sifa za viumbe au sifa zake akazifananisha na sifa za viumbe, akasema hivi Allah anasikia, akathibitisha sifa ya kusikia ambayo Allah amejisifu nayo ndani ya Qur'an, lakini akasema kusikia kwake ni kama hivi ninavyosikia mimi, huyu atakuwa amekufuru. Tumeelewana? Kwa sababu sifa zake hazifanani na yoyote, hakuna kilichofanana na yeye subhanahu wa ta'ala, sio katika dhati wala katika sifa. Kwa hiyo ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun sio mushabbiha wala sio mumathila, si wenye kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwasikia watu wasema hao bwana ni mushabbiha hao, ujue ni matusi tu, wameamua kuwatukana ahlu sunnah wal jamaa, lakini msingi wetu sisi ndio huo, sawa. Lakini pia katika misingi ya ahlu sunnah wal jamaa ni kuyathibitisha yale ambayo Allah amejithibitishia yeye mwenyewe na kutoyapinga. Usipinge kwa dhana tu kwamba nikithibitisha hivi itakuwa sasa nishamfananisha. La, usiseme hivyo. Maadamu kajithibitishia yeye Allah sifa fulani, hata kama mwanadamu na yeye amethibitishiwa sifa hiyo, basi ujue kuna utofauti. Tofauti ipo kwa sababu dhati ziko tofauti. Dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na dhati ya mwanadamu. Ikiwa viumbe wenyewe wanatofautiana katika dhati zao na sifa zao, kaif rabbul alamin? Mnaelewa? Wanadamu wanatofautiana hizi sifa walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanadamu huyu mmoja tu, maumbile yake yalivyo katika hali ya utoto au hali yuko tumboni ni tofauti na alivyokuwa mtoto anyonya, ni tofauti na alivyokuwa mtu baligh, tofauti atakapokuwa kijana wa miaka au mtu wa miaka 40 na kwenda 50 na 60, ni tofauti atakapokuwa na miaka 100 katika kuona kwake, kusikia kwake, kusema kwake, kushika kwake, kulala kwake, kuamka kwake, kukimbia kwake na kila kitu chake, kula yake, kunywa kwake, kila kitu chake. Sifa zake zinabadilika badilika, hazilingani. Hivyo hivyo yeye mwanadamu na viumbe vingine, bali sifa za wanadamu hawa hawa hapa duniani na sifa za wanadamu hawa hawa akhira. Ukamilifu wa mwanadamu hapa duniani, akila ni lazima aende haja. Wewe kama wendi haja, mgonjwa, kwamba shekhe fulani bwana, wali bwana, amekaa miaka 40 bila kwenda haja, mgonjwa.
Huyo ni mgonjwa, aumwa huyo, atakiwa aende afanywe haraka matibabu. Ili awe mwanadamu mkamilifu lazima aende haja. Sifa hiyo akhira haipo. Mwanadamu huyu huyu atakula, ala, ashibi, yataladhadh bit-ta'am. Sawa? Yeye anasikia ladha ya vyakula, anakula anwaa mbalimbali za vyakula wala hatetereki. Anakunywa hatetereki. Nguvu zake alizonazo za mwili na kuelekea zile neema ni nguvu kubwa ambayo hana hapa duniani. Siku ya kiyama watu watayaona ya mbali kama wanavyoyaona ya karibu. Fabasaruka alyawma hadid. Mwanadamu huyu huyu mmoja watavishuhudia watu vitu ambavyo hapa ulimwenguni ilikuwa hawana uwezo wa kuvishuhudia. Umefahamu? Kuna viungo vitazungumza akhira, siku ya kiyama, katika arasatul qiyama, kama tutakavyoeleza tutakaposoma baadhi ya beti. Hapa duniani ukisema vimezungumza itakuwa umeleta jambo la muhali na dunia nzima itakupinga. Wasikia mguu wako wazungumza, bwana tembea taratibu bwana. Mguu utaukimbia, utafanyaje sasa? Lakini utasema siku ya kiyama, sasa mguu hauna koo, hauna ulimi, hauna nini. Ni kuonyesha kwamba huyu mwanadamu huyu huyu ana sifa zake atakazokuwa nazo akhira na hapa duniani hazilingani. Lakini mguu ni mguu na mkono ni mkono, jicho ni jicho, ngozi ni ngozi, ile ile tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atatofautisha. Nasema maneno haya ili uone kwamba zinapotajwa baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala isikuingie katika akili yako kwamba ni kama bwana fulani. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami'. Sami' maana yake msikivu, anasikia kile kitu. Sawa? Lakini asikiaje? Hatujui sisi. Sauti hazimtatizi, lugha hazimtatizi, maombi yakiwa mengi, hao wasema wako sokoni, wale wako wapi, wako msikitini, hao wako wapi, wasema kila mmoja asema lugha yake na anasema anachokitaka. Havimtatizi Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivyo. Anazisikia sauti zote na lugha zote na anayajua yote. Sawa? Lakini mwanadamu naye pia ni as-sami'. Kwa hiyo watakiwa useme hivi, kusikia kwa Allah sio kama kusikia kwa kiumbe. Kaida hii ahlus sunnah wal jamaa wameishika katika mambo yote yanayofungamana na sifa zake subhanahu wa ta'ala, hawakubagua. Kuona, naam, Allah anaona na sisi nasi tunaona, lakini kuona kwa Allah sio kuona kama kuona kwetu. Je, kutembea? Tuambie sifa ya kutembea haikutajwa kwenye Qur'an, haikutajwa kwenye Sunna. Sawa? Lakini imesemwa atakuja kiyama. Swala kwamba atatembea, atembeaje, hilo jambo halikutajwa, usililete. Umeelewana? Kusema Allah anasema na anaendelea kusema na atasema biharfi wa sauti. Asemaje? Hilo sio jukumu letu sisi. Sisi hatujui. Lakini kusema kwake sio kama kusema kwa kiumbe. Endelea na mtaratibu huu katika sifa zote. Wamekhalifu katika jambo hili wengi katika watu wa batil, kwa dhana ya kwamba wao wanamtakasa Allah. Wapo waliopinga majina ya Allah na sifa zake wakazipinga kabisa, pamoja na kwamba majina ya Allah yametajwa, asmaullah zimetajwa kwenye Qur'an, wasema hapana. Jahmia. Wako waliothibitisha majina wakazikataa sifa zote, kundi la Mu'tazila hilo. Nasema kwa haraka haraka jambo hili Kuna watu walioathirika na Jahmia na Mu'tazila wakathibitisha majina ya Allah, wakazithibitisha baadhi ya sifa, wakazikataa sifa nyingine, Ash'ari na Maturidia. Ahlus Sunnah wal Jamaa wakasema hapana, sisi tutakwenda kwa taratibu ule ule mmoja tu, hatubadiliki katika jambo hili.
Kumthibitishia Allah kile ambacho amejithibitishia yeye mwenyewe katika nafsi yake kupitia kitabu chake na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah baada ya kueleza haya, mwisho kabisa katika beti zake utaona anasema hadha i'tiqadu ash-Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu. Hii ndio itikadi ya Shafi'i na Malik na Abu Hanifa, kisha pia ni itikadi ya Ahmad na hunukuliwa kutoka kwao. Itikadi hii inanukuliwa kutoka kwao. Fa in ittaba'ta sabilahum, ukiifuata njia yao, famuwaffaqun, basi wewe ni mwenye kuwafikishwa. Wa in ibtada'ta, na ukizusha ukaamua kuwaacha hawa, fama alayka muawwalu, huna wewe mahali pa kutegemea. Umetegemea katika msingi ovyo kabisa. Umefahamu? Kwa hiyo hii ndio itikadi ya wanawazuoni hawa wakubwa. Lakini jamaa zetu wanaita itikadi ya kiwahabi. Kwa mama Wahabi bwana, wasema Mungu ana mkono bwana. Inayosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono ni nani? Qur'an. Ni Qur'an inasema hivyo. Ma mana'aka, aulizwa Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, jambo gani limekuzuia wewe Ibilisi usimsujudie yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili? Kitu gani kimekuzuia usifanye hivyo? Na katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavielezea kwamba Allah amevifanya kwa mikono yake, moja ni kumuumba Adam. Adam ameumbwa na Allah kwa mkono wake mwenyewe. Ukoje sisi hatuujui? Sasa kwa nini wewe ukimbilia haraka haraka? Basi mkono huo utakuwa kama mkono wa panya au kama mkono wangu. Huna adabu wewe, unataka kumfananisha Allah na kiumbe. Anao mkono unaolingana na yeye alivyo, sisi hatujui. Sawa? Kwa hiyo wao wanapinga, wanakengeuka, wanaikimbia itikadi hiyo na nyinginezo kama tutakavyoeleza kwa ufupi. Huu ndio msimamo wa wanawazuoni kama tutakavyoeleza katika ufafanuzi wetu wa hizi abiyat insha Allah. Sasa baada ya utangulizi huu, na kwenda kwenye abiyati moja kwa moja. Ubeti mmoja utatuchelewesha kidogo, unaweza kutumia dakika 10 nyingine, lakini nyingine zote tutakwenda kwa haraka.